Welcome to Gumzo Siasani TV. This is politics without filters.
Catherine Omanyo alikuwa kwa Radio Citizen kwa show ya Jambo Kenya asubuhi, ambapo mahali pale aliweza kuongea mambo mengi zaidi, ikiwemo mpasuko ndani ya chama cha ODM, ambapo alikuwa na haya ya kusema.
In fact, watu wasiwe na wasiwasi kila siku kutaka kujua katibu sasa ni yupi, ama kama yule aliyekuwa amekataa kutekeleza majukumu, hatuwezi kaa tuki ngoja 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 huumiza matumbo.
Hebu niulize swali moja kama katibu mkuu. Now is it official kwamba kutoka kwa maneno yako kwamba chama cha ODM kimepasuka?
Chama hakijai pasuka. Wajua kuna wale ambao wako na maoni tofauti na wanaweza jaribu kufanyia kule nje, lakini chama bado kiko pale pale. Chungwa halijawahi kuwa mara mbili, liko tu pale pale. So demokrasia ni nzuri, lakini saa zingine pia yafaa ujiulize at what extent utazidi kukua unapayukwa peke yako, unafanya vitu jinsi unataka. Chama kina jinsi kina tekelezwa. Na tukiamka Monday tuseme Tuesday tuko hivi, Wednesday tuko hivi, na we unaamua kufanya opposite, inamaanisha hauko katika hiyo nyumba. Uko kwingine. Ni ile tu umeshindwa kuropokwa kusema kwamba hauko pale, na labda kuna kitu ambacho unangoja ngoja kuchukua pale uende nacho labda, lakini chama hakijawahi pasuka. Chama kiko pale pale. Tumewaona watu wa aina mingi wamekuja wakaenda, wakatukanana, wakanyamaza, wakaomba msamaha wengine, tukaendelea na maisha. Kwa hivyo chama cha ODM bado kiko pale pale, na nataka kuhimiza wafuasi wote wa chama wasiwahi kuwa na wasiwasi wala wasiwahi confusiwa at all.
Catherine Omanyo ndio alikuwa Deputy Secretary General wa chama cha ODM, ambapo wakati walimweka pembeni Edwin Sifuna, basi Catherine Omanyo ndiye aliweza kushikilia hiyo nafasi. Na hata Catherine Omanyo anaweza kupinga, lakini tumeona ndani ya chama cha ODM kuna mpasuko, ambapo tuko na mrengo wa Linda Ground na tuko na mrengo wa Linda Mwananchi ambao unaongozwa na Edwin Sifuna na Babu Owino na Orengo, na tuko na mrengo wa tatu ambapo ni mrengo wa viongozi ambao hawajulikani mahali wapo ama mahali wako, kwa sababu wao hawasupport mrengo wa Linda Ground ama Linda Mwananchi. Pia Omanyo aliweza kukuwa na haya ya kusema kuhusiana na Millie Odhiambo kwa matamshi yake ya hivi karibuni, na tuliweza kufanya uchambuzi wa kina. So Catherine alikuwa na haya ya kusema.
Tuseme dada Millie Odhiambo, namuita dada, bad girl, ana sauti kubwa sana chamani. Ana sauti kubwa sana na nafasi kubwa sana ya kiongozi wa kike katika taifa hili. Tusikie sauti yake kisha utuambie kama kweli bado utasimamia msimamo huo huo unaosimamia sasa hivi wa kusema kwamba aliyekwenda kule amekwenda.
And I want to say here without fear that I had warned even against us chasing Sifuna from the party. And the reason is because I knew by the nature of his politics, he was bound at some point to leave. But when we mistreat somebody, then we make him a hero. We have created a hero out of Sifuna. I'm not saying he's not a hero, but he wasn't what he is now. Our mistreating Sifuna is what has made Sifuna a hero. So let us be careful the way we are dealing with our issues. When Millie raised these things, some goons were sent to beat me in Kilifi. When I raised these issues, I was shouted down in Kisumu. But I will say without fear.
Naiangazia kiumbali kabisa, kwa sababu yeye kama mwenzangu ambaye pia nilikuwa namwangazia kisiasa kama dada shupavu, amekaa katika fence. So mambo mengi yanatendeka ndani, yeye yuko katika fence. Anasema kwamba wamemtesa Sifuna, wamemhangaisha.
Mmemdhulumu.
Ndio, many words meaning one, eh?
Mistreatment, mmemdhulumu.
Lakini yeye Waswahili husema lililo moyoni ulimi huiba. Somehow ameelekea mahali pamoja, na yeye angekuwa mtu wa mwisho kutaka hata kurusha maneno kama hayo, kuonekana kwamba yeye anakea sana. Kama alikuwa anakea sana na yeye tena ni wakili, angeenda keti na wakili mwenzake ambaye ni ndugu yangu Sifuna, amwelezee kwamba hata kama kuna mengine ambayo yanakuudhi kwa roho, tutengenezee kwa nyumba, usitoke uanze kupasua, kuleta hii confusion umeleta. Angempa mwelekeo mzuri, lakini amekaa kwa fence sana, mahali kumekuwa kumoto sana, yeye yuko tu safe. Na sasa anaona kwamba ati tumetesa mtu. Hatujatesa mtu. Kama tungekuwa tumemtesa mtu yoyote katika chama, hatungekuwa tunamsikiza, tunampa muda, tunamwambia sawa, haya tumekupa extension. Hiyo sio kutesa mtu. Lakini yule ambaye ameamua kuenda, hata kama ni mke nyumbani, hata umnunulie nini, rinda mpya, trendy fashion, lakini macho yake na moyo wake umeamua kwamba ametosheka na wewe, atakuacha tu.
Ukijaribu kuangalia kimakini zaidi, Millie Odhiambo yeye mwili wake uko ndani ya Linda Ground, but roho yake iko kwa Linda Mwananchi. So yeye akiweza kusema kuwa, so Omanyo akiweza kusema Millie Odhiambo yeye amekuwa kiketi tu kwa fence. Yet kweli amekuwa kiketi pale kwa fence, but amekuwa akiangalia jinsi uongozi wa ODM uliopo sasa, jinsi ulivyo confused. Na hata Millie Odhiambo aliweza kuongea hayo, lakini akaweza kutumia magoons. Millie Odhiambo akiweza kuongea asikizwe. Ndiposa unaona watu kama Edwin Sifuna waliweza kuongea haya maneno ndani kwa ndani, but uongozi wa ODM hukuweza kuwasikiza. Ndiposa unaona waliamua kutoka hadharani na kuweza kupinga hiyo uamuzi wa chama, uamuzi wa viongozi wa chama cha ODM. Ni kwa sababu waliweza kuongea haya maneno kule ndani, but uongozi wa ODM hawakuweza kusikiza. Ndiposa unaona Millie Odhiambo amekuwa akiongea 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 kule ndani, but hawasikizi. So Omanyo akiweza kuongea maneno kama haya ni mambo ya kushangaza sana, na kuweza kusema Millie Odhiambo haifai aongee kwa sababu yeye ni kiongozi amekaa kwa fence, ili hali wakina Edwin Sifuna walikuwa wanaongea ndani kwa ndani hawakuweza kusikizwa. Ukijaribu kuangalia Linda Mwananchi, wao wanapinga, wanasema hawezi ku support re-election ya Rais William Ruto 2027. Yet Linda Ground wao wanasema watasupport Rais William Ruto 2027 re-election yake. So ukijaribu kuangalia hivyo, Linda Mwananchi wanakataa, na wamekuwa wakikataa tangu hata Raila alipokuwa hai. Ukiangalia mambo kama hayo, Linda Mwananchi watakaa kwa meza wakiongea mambo gani? Yet wamekuwa wakiongea ndani hawajaweza kusikizwa, wametoka nje bado hawasikizwi. Watafanyaje? Na tayari Linda Ground wao washaamua, washafanya uamuzi, watasupport Rais William Ruto 2027. Pia Omanyo ameweza kusadiki hadharani na kuweza kukiri kuwa yeye alidhania tu Edwin Sifuna ana make jokes around, hayuko serious kwa maneno yake. Lakini sasa ni kweli ODM wameweza kushangaa na kushtuka kuona kuwa kumbe Edwin Sifuna alikuwa serious yeye na mrengo wake, na wameweza kufeel kweli Linda Ground, wameweza kufeel kweli Linda Mwananchi, hiyo force ni force kubwa, ni force ambayo hawawezi kudhibiti, ambapo sasa wameweza kuyeyusha makali na kuweza kuyeyusha ile mazungumzo walikuwa nayo na Rais William Ruto.
Ni Sifuna ndiye amesumbua akisumbua, lakini hatusemi. The party thought maybe, especially even me, mi nilifikiria ana joke joke tu, akuji, saa zingine anatuma apology, saa zingine hatumi. Na ukisikia matamshi kule nje ni matusi saa zingine, mpaka hata mi nashtuka nasema na hapo alikuwa amekula nini? Mpaka unajua African hierarchy, tunaheshimu wazee hata kama sio baba yako. Mtu ako in 80s. To me that's like granddaddy to so many and a daddy to so many. Huwezi sema mediocre leadership nini vitu kama hizo.
So hiyo tayari nilikuwa naona hata tukijaribu kumend wataangalianaje? Ushatusi, ushadharau, ushasema uwezi serve under them indirectly. Hata kama ulianguka fasihi, amekuwa anatuambia kwa heri. Haki ya Mungu, amekuwa anatuambia kwa heri juu akisema hawezi.
Sasa haki ya Mungu.
Sasa utatafuta lugha gani ingine uconvince mtu ati huyu mtu anaenda? Juu alisema mwenyewe hawezi fanya kazi under leadership yenye iko mediocre. Ako na ile kwa kichwa yake mwenyewe mahali ametazama. Na bado mimi kama dada yake nitamtakia mema, atuambie anatakaje, anataka kuwa president, anataka kukua nini. Mimi sitaki na siwezi kuwa impediment kwa maisha ya mtu. Lakini kiti ambacho yeye anachezea mimi sikiachi. Hata Biblia inasema be your brother's keeper. I'm keeping the seat. Na mtu yoyote akileta leta matemate ati anataka hii kiti, nitamuuliza saa zile kulikuwa kumoto ulikuwa wapi? Mliacha mimi ndio nichomeke. Sasa nimeshachomeka na nimekauka vizuri, hapo kwa kiti sitoki.
Kwa hiyo hautoki. Liwe liwalo.
Tutakutania kwa NDC.
Mpaka ukaitwa Mheshimiwa Mi.
Yeah, na napenda hilo jina sana.
Kwa sababu ya hiki kiti.
La, ai,
Liwe liwalo, utahangaikia hichi kiti cha katibu mkuu mpaka kieleweke.
tutang'ang'ana meno kwa meno, kucha kwa kucha, mpaka watu wajue kumbe mi si vile walifikiria.
Na wacha nikuambie, hii mrengo ya Linda Mwananchi, hapo ndio nafsi na spirit ya Raila Odinga, hapo ndio nafsi ya Raila Odinga ipo, kwa sababu jinsi unavyoangalia, na waliweza hata kuenda kwa kaburi ya Raila Odinga before waanze rally yao Kisumu, ili walazimu Oburu Odinga na group yake pia wao wakaweza kuelekea pale kwa kaburi ya Raila Odinga kuweza kutafuta power. Pia Omanyo aliweza kupuuzilia mbali uwepo wa Linda Mwananchi.
Upande wa Linda Mwananchi unapojitokeza na wananchi wanajitokeza sana, wanawashabikia vile, nyie ambao mko upande wa Linda Ground mnapata wasiwasi?
Hata village elder kona following. Wacha tu nikwambie ukweli. Hata yule wa nyumba kumi ama inaitwa aje pale nyumbani katika kijiji ako na following. Hata mwenda wazimu pia ako na following. Siku ya market day kuna wale wanachia. So kukuwa na crowd anywhere, anybody can have it. Anyone. Hatuna wasiwasi yoyote, hiyo ni demokrasia yao pia. Wawe tuna, lakini mahali penye tunasema mbona bado wanataka kutumia jina la ODM na huku wanavuruga. Yeah.
So unasema kama katibu mkuu,
wacha hao waendelee kukua na following. Mtu yeyote ako na following. Nimekuambia hata village elder ako na following.
Unataka waache kutumia jina la ODM?
Kama wako na sisi waje tutembee pamoja. Lakini kama wanatumia jina tu la ODM kupata gathering, hiyo pia very soon, it's not too long. Very soon. Mimi huambia watu tukiwa mkutano, Ukweli utapatikana.
What will happen very soon?
Unajua wanatafuta vijikosa kosa, kujikwaza kwaza.
Are you saying you people want them to stop using ODM name?
It is reaching there.
As in how?
Because tumewaallow, tukawacha wajifanye fanye hivyo nini, wanajiita huko ODM, sisi pia tuko huko ODM, haina shida. Lakini baba hakutuacha na chungwa mbili, aliacha chungwa moja. Na hiyo chungwa moja ndio tunasema if truly wanasema hao wana protect legacy ya baba, warudi kwa nyumba. Nyumba bado iko, hakuna mtu amesema hawana bedroom zao ziko, kila mtu anatosha tu. Lakini kuenda left right, mara sijui nini wanajitangaza, mara wanasema mediocre, mara nini, inaleta confusion.
Are you saying tutaona vita vya hili jina ODM hivi karibuni?
Whatever will happen, but the orange will remain full in the right place. Mahali ambapo tuko na party leader wetu, hapo ndio chungwa liko. Huku kwingine ni mawazo yao ambayo wanasema, na hatuna shida na vile wanaongea. Na tena nashukuru sana kwamba wameweka ODM imetrend venye na trend. So at least wakiuza, unajua branding is branding. Wakizidi kuuza ODM haina stress. But what is their end game? Warudi nyumbani tufanye kazi. Na kama hawana haja watafute nyumba.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile like hii video, na kikubwa zaidi na kuomba uweze kuturn on notification bell, ndiposa tunapo upload video nyingine then YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. Tukiweza kuendelea, Raila Odinga alipofariki aliwacha mirengo miwili ndani ya chama cha ODM, na hata Paul Mwangi, wakili wa Raila Odinga na mshauri wake wa kisiasa, aliweza kusadiki na tuliweza kufanya uchambuzi wa kina hapa, ambapo Raila Odinga alikuwa na mrengo mwingine wa two term ukiongozwa na Gladys Wanga na Junet Mohamed, na mrengo mwingine ulikuwa wa one term ukiongozwa na Edwin Sifuna na group yake, ambapo Raila Odinga ilikuwa aweze kufanya ilikuwa Raila Odinga aweze kutoa way forward 2027, lakini akaweza kufariki kabla ya yeye kuweza kutoa way forward. So Raila Odinga 2027 angeweza kuangalia ni kweli hiyo mkataba yenye waliweza kuweka na Rais William Ruto ameweza kutimiza. Kama ametimiza, basi ataenda na hiyo mrengo ya kina Gladys Wanga ya two term. Lakini kama Rais William Ruto hajaweza kutimiza hayo makubaliano, basi Raila Odinga angeweza kuenda na mrengo wa Linda Mwananchi, wa huu mrengo wa Edwin Sifuna, ambapo labda angeweza kuwania urais 2027 ama aweze kuchagua mwingine mwenye ataweza kuwania urais 2027. Na hiyo ilikuwa bayana na waziwazi. Raila Odinga aliweza kusema ODM lazima iweze kukuwa na mgombea wa urais. Na Edwin Sifuna alikuwa akiongea hadharani na kupinga uongozi wa Rais William Ruto. Hata Raila Odinga alipokuwa hai hakuweza kusita kupinga hii serikali ya Rais William Ruto, na Raila Odinga hakuweza kumchukulia hatua yoyote. Pia Catherine Omanyo alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na sisi ndio Sifuna.
Wacha respond kwa hilo.
Mwambie pia baba hakuacha sisi ni Sifuna. Baba aliwacha ODM. So sielewi hiyo sisi ni Sifuna yake what it is. Baba aliwacha ODM, na mtoto mzuri wa nyumba ya baba ODM hubaki katika nyumba ya baba.
Nadhani ndio maana anasema yeye bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM. Hajasema ametoka.
Akuwe katibu asikuwe katibu, mtu ambaye anapenda chama atabaki kwa chama.
Ni kweli hii movement ya sisi ndio Sifuna imeweza kubabaisha chama cha ODM. Jinsi tu tunavyoona Catherine Omanyo akiweza kulialia na wale viongozi wa chama cha ODM wakiongozwa na Oburu na Wanga na Junet, jinsi wanavyolialia na kuweza kumbeg Edwin Sifuna na mrengo wake waweze kurudi kwa chama cha ODM, wasiondoke, waweze kufanya kazi pamoja. Ni dhihirisho tosha kuwa hii movement ya sisi ndio Sifuna imeweza kuwababaisha, na kama vile nilivyosema, imeweza kuyumbisha umaarufu wao wa kuweza kuketi kwa meza na Rais William Ruto kwa mazungumzo, na wameweza kugundua kuwa kucontrol Edwin Sifuna imekuwa ni vigumu, kuweza kumdhibiti imekuwa ni vigumu zaidi, na hata kuweza kumfukuza kwa chama cha ODM imeshindikana. Wameweza kujaribu, lakini imekuwa ni vigumu kutokana na umaarufu wa Edwin Sifuna. Na jinsi tunavyoona vile Joho anasukuma siasa zake kule Coast, huku Edwin Sifuna anasukuma siasa zake Kenya ikiwemo Western, then ni dhihirisho tosha kuwa ODM wakiendelea hivi, ODM inaenda kubaki kuwa chama cha Luo Nyanza. Ndiposa unaona kumfukuza Edwin Sifuna imekuwa ni vigumu, na ODM wanaweza kuregret na watazidi kuregret, kwa sababu huu mrengo wa Linda Mwananchi wakizidi kuendelea na hizi mikakati zao, then Oburu Odinga anaenda kubaki yatima. Oburu Odinga na chama chake cha ODM wanaenda kubaki chama cha ODM kinaenda kubaki mahame, ambapo sasa Oburu Odinga atakosa hata hiyo power yenye anatafuta kutokana na uongozi wake wa kutokusikiza wanachama wa chama cha ODM. Kwa sababu vile mambo yanaenda hivi, na tumekuwa tukiona hizi rally za Linda Mwananchi vile wameperform vizuri, sasa inamweka Rais William Ruto mahali pabaya ama mahali pagumu, kwa sababu sasa Rais William Ruto itabidi aangalie aendelee kufanya kazi na Oburu Odinga ama aweze kuenda kivyake, na ikizingatiwa aliweza kumimpeach Rigathi Gachagua, hawezi tena kumrudisha. Ndiposa unaona sasa Rais William Ruto anaweza kutafuta strategy zingine kutokana na mawimbi ya chama cha ODM. Sijui wewe unaweza sema nini? Kama uko na maoni tofauti, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.